Mama, Kabduli ametoka au mama simuoni?
Ametoka, ameenda kwa rafiki zake. Vipi bwana?
Ah, hamna, nimemuulizia tu kaka yangu ndio. Naona kimya.
Aha, yupo. Muda si mrefu atarudi.
Sawa. Alafu mama, jana kaka Abduli aliniita.
Ndio.
Akaniita akaniuliza kuhusu masuala ya shule. Mimi si alikwambia?
Jana wakati unarudi kutoka shule ulikuta tumekaa hapa nje, ndio alikuwa anaongelea masuala haya. Aliniulizia kwamba katika masomo yako wewe umechagua kuendelea na shule au ni kitu gani au umepanga nini? Mimi nikamwambia mimi ninavyomsikia anapenda sana dada yako mambo ya urembo, ila sijaongea naye kujua kwamba atakapomaliza shule atapendelea kufanya nini. Mimi nikamruhusu kwamba aje akuulize hitaji lako la moyo, kwa sababu mtu hawezi kukusemea. Sasa ndio maana alikuuliza.
Ah, ameniuliza ila nilichomjibu. Mimi ninachoniona kwa sasa mambo sana sio urembo sio nini.
Ndio.
Hayana umuhimu katika maisha yangu. Ninachoomba, naomba tu Mungu nifaulu ili niendelee na shule. Hiyo ndio itakuwa nisaidia baadaye.
Sawa kabisa. Mungu ni mwema mwanangu, utafaulu. Tena ukifaulu ndo jambo jema kabisa. Ila kama utafeli haina shida, tutafanya mchakato mwingine, aidha utalisiti au kwenda chuo itakavyokuwa, lakini tunakuombea zaidi upasi. Vipi? Safi, unatapika safi?
Safi mama.
Eh? Nini shida?
Nitakuwa mchafuko chakula.
Mchafuko? Chakula hiki unachokula kila siku sasa hizi ndio uniambie kwamba kuna mtibuko wa chakula kweli? Eh?
Sasa umehisi nini kwa?
Nihisi nini na wewe mtoto wa kike zaidi ya kuhisi mimba hapo nihisi nini? Eh?
Mama, mimba.
Eh.
Mimi nipate wapi mimba?
Wewe kila siku unatoka unazurura. Ukirudi shule upumziki, vijisafari vidogo vidogo vingi. Eh? Tayari utokage ukirudi kutoka shule uniambie unaenda sijui kwa kina nani na kakako kila siku analifokea hili. Hivi mimi nitaweka sura wapi kakako aje leo hii aje asikie wewe kwamba una mimba?
Mimba sana naipatia wapi?
Sasa unaipatia wapi? Tunatembea wote mimi na wewe. Mpaka uniulize kwamba unaipatia wapi? Kwani inauzwa madukani? Huko unakotembea.
Hamna hata mimba.
Basi twende hospitali ukapime. Tujue shida nini.
Hospitali.
Ndiyo.
Mimi niende hospitali tena?
Tutaenda kujua. Mbichi na mbivu.
Mama, sio kama chakula tunaenda kupoteza hela za bure kule. Hamna malaria wala nini.
Sawa. Acha ipotee hela, lakini ni uzima wako wewe. Tujue. Nenda ukajiandae twende hospitali.
Mimi siendi hospitali hapo chakula.
Utakwenda. Kajiandae.
Mama usiseme ndo kufanyaje?
Wewe usiniuzi.
Mimi siendi.
Usiniuzi kabisa, nenda kajiandae twende hospitali.
Siendi hospitali.
Uende utakwenda. Nakusubiri.
Vipi Suzi?
Safi mzima.
Mzima, vipi unaelekea wapi?
Nenda hivi kuja mara moja.
Yaani mimi niko nakuja kwenu.
Kwetu fanya nini?
Yaani na shida, yaani mpaka sielewi.
Shida gani tena?
Hata sijui nianze wapi kukwambia. Na sijui kama utanielewa. Ila inabidi tu nikwambie ili unipe mawazo. Kwa sababu Suzi, rafiki yangu, mimi hapo nzio nishaharibikiwa.
Na nini tena?
Hapa napokuambia mimi tayari ni mjamzito.
Mjamzito? Mimba ya nani tena?
Awe nani shoga yangu? Yule yule kila siku.
Wewe Nasra wewe. Yaani juzi tu tumemaliza shule, leo na mimba.
Yaani hata sielewi naanzaje kuambia nyumbani. Na mama akashaanza kuhisi analazimisha twende hospitali. Na najua kabisa nikishaenda hospitali mambo ndo yanazidi kuharibika kabisa. Yaani nashindwa hata kuelewa, sijui nitoe na kutoa kwenyewe naogopa.
Hapana, kutoa sikushauri. Ni bora uwaambie tu wajue kuliko kutoa.
Yaani sijui kama watanielewa kwa kweli.
Ungejaribu kwanza uone matokeo yake.
Sawa, nitafuata ushauri wako. Nitaenda nitakaa nao, nitawaeleza ukweli. Ila sidhani kama watanielewa.
Jaribu kuwaeleza, watakuelewa tu, usijali.
Sawa, si ulikuwa unaelekea hivi tuongozane, mimi naelekea nyumbani.
Sawa.
Vipi ndugu?
Fresh.
Mbona kinyonge kama hivyo? Shida nini?
Hamna, siko sawa.
Kweli.
Sema nini?
Ndio kaka.
Imekuwa vizuri ulipopita hapa. Mimi nilikuwa nina shida na yule jirani yako
Jirani yangu.
ya Suzi.
Ah, sawa, ndio.
Huko unapoenda kakubatika kumuona, mwambie mimi namuita.
Ndio. Ah, sawa kaka, haina shida. Hilo mbona jambo dogo tu. Ni hilo tu kaka.
Ya, ndio. Tena nisisitizie kwamba nina shida naye ni muhimu.
Sawa kaka, haina shida. Mimi ninapoenda huko kama nikibahatika kukutana naye, nitamfikishia ujumbe wako. Ila kama ukiona kimya, uwezekana leo sijabahatika kukutana naye.
Basi sawa, ila usisahau kumwelekeza kwa sababu mimi nipo hapa hapa.
Hapo atakukuta hapa hapa.
Sitatoka sasa hivi. Yeah.
Sawa kaka, haina shida.
Basi poa mdogo.
Poa poa mwanangu. Vipi?
Safi mzima?
Fresh kwa poa?
Uko poa sijui wewe.
Fresh wapi?
Naenda hapo mara moja tu.
Ah, sawa. Sasa nina maagizo yako hapa kutoka kwa Mwalami. Ana maongezi na wewe.
Mwalami huyu shemeji yangu au?
Yeye Mwalami shemeji yako.
Ana shida gani?
Inavyoonekana ana shida kubwa sana. Ana shida kubwa maana nimemwacha muda si mrefu ana huzuni huzuni, ila sijajua ana shida gani.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ah, mimi nimemwacha ukitoka pale mtaani kwake pale. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ina kibaraza ndio nilipomwacha. Kwa maana yake utamkuta pale.
Sawa, hamna shida basi ngoja nikaonane naye.
Sawa. Fanya hivyo usahau, maana ana shida kweli.
Haya, poa, hamna shida.
Haya, poa.
Samahani shemeji kwa usumbufu. Nimekuita hapa Kuhusu shoga yako. Maana na siku kama ya pili sijaonana naye. Na imani alinitafuta sana. Na sisi tutakuwa tunapishana. Juzi alivyokuja aliniambia kwamba ana mazungumzo na mimi. Alafu sikubahatika tena kuonana naye. Vipi, kuna chochote unachokifahamu kuhusu shoga yako kwamba kuna chochote alikwambia?
Chochote? Ina maana Shem hujui chochote kumhusu yeye?
Hapana.
Sijui kwa nini anakuficha au labda kwa sababu ndio hivyo hamuonani onani. Lakini Shem, naweza kukwambia ila niahidi kwamba hautamwambia mpaka yeye akwambie.
Hiyo haina shida. Sitoweza kumwambia.
Kweli?
Kweli kabisa.
Sasa Shem, rafiki yangu ana mimba yako. Rafiki yangu ana mimba yako.
Na vipi kuhusu kwao, wanafahamu chochote?
Kuhusu kwao hakuna anayejua, lakini wanahisi tu.
Na vipi ulivyokaa naye katika mazungumzo yake? Alishawahi kuzungumzia chochote kuhusu labda anataka kuendelea na shule hivi?
Katika mazungumzo yetu aliwahi kuniambia kwamba akimaliza form 4 anahitaji kuendelea na form 5.
Basi sawa shemeji, nimekuelewa.
Sawa Shem, ngoja niende.
Sawa.
Haya, sawa. Lakini Shem, kumbuka uliniambia kwamba hautamwambia mpaka yeye akwambie. Kwa hiyo naomba tunza ahadi yetu. Haya, mimi.
Oya. Vipi mwanangu? Upo wapi? Upo wapi mdai? Sawa, sasa nilikuwa naomba uje hapa baada nyumbani hapa kuna nyumba hapa yenye kibaraza cha nani hapa. Uje hapa mwanangu, kuna issue muhimu nataka tuzungumze mwanangu. Ya, oya, fanya faster mwanangu.